Neno la Mungu, hawajifunzi kwa bidii. Roho ya unabii imefungiwa pembeni, wanasoma lesoni. Ndicho kitu ambacho kimeukulia muda, kimewalia muda, na lesoni haina roho ya unabii, haina utabiri, ni akili za watu, maelezo tu, maelezo tu ya watu. Ndicho kitu ambacho kinawafanya watu wasielewe hiki kitu. Sikiliza vizuri, volume 3 page 311 ya mwaka 1902 anasema hivi: kwa nini watu hawaelewi? Ni nabii ndo atuambie ni nini kinachotakikana kiwaeleweshe watu wa Mungu. Nini maana ya matukio kama haya yanapotokea huko Los Angeles? Nini maana yake? Sikiliza vizuri, nabii anauliza ni nini maana ya majanga haya ya kutisha ya baharini? Nini maana yake? Nini maana ya moto kuwaka huko Los Angeles? Nini maana yake? Watu hawaelewi. Sikiliza vizuri, vyombo vikitoswa na kutoweka katika kabisa pasipo onyo la kitambo, kwamba mbona kuna juzi tu hapa Marekani hapo hapo meli imegonga daraja ikatumbukia, daraja likaanguka. Nini maana ya matukio haya? Anasema nini maana ya ajali katika nchi kavu? Leo hii ndugu zangu, kila taarifa ya habari ina ajali, imeua watu wawili, imeua watu sita, imeua watu saba, imeua watu 10 na nini maana ya hizi ajali katika barabara kila siku? Nini maana ya meli zinazozama? Nini maana yake? Watu hawaelewi. Ndugu yangu naye nisikiliza, unaelewa? Lakini swali jingine, ninaelewa lakini, maana kuna kusema tena naelewa, kumbe mimi mwenyewe sielewi. Tunamuelewa Mungu? Ndio swali ambalo tunatakana tujiulize. Sikiliza vizuri, anasema ajali katika nchi kavu, moto ukiteketeza utajiri ambao watu wamejilimbikizia na walioupata kwa kiasi kikubwa kwa njia ya kuwakandamiza masikini. Nini maana ya moto huu? Los Angeles, nabii anauliza nini maana ya matukio ya kuwaka kwa moto katika dunia? Nini maana yake? Watu hawajui. Sikiliza vizuri, nini maana yake? Anasema Bwana hataingilia kati kulinda miliki ya wale wanaoasi sheria yake, wavunjao agano lake na kukanyaga sabato yake, huku wakikubali siku ya kupumzika ya uongo mahali pa sabato yake. Mungu anasema, nabii anasema Mungu hataendelea kulinda watu ambao wanavunja sabato ya Bwana. Sabato ya Bwana ni lini wapendwa? Tunajua ni Jumamosi. Watu wanatunza Jumapili leo, wameikubali. Maana huwezi kutunza Jumapili mpaka ukatae kwanza sabato. Na mtu amezaliwa juzi haelewi ilitokea wapi, hata Jumapili ilianzia wapi hajui. Ndicho kitu ambacho kinananilia. Anasema mapigo ya Mungu yako karibu kuikumba dunia, yakifagilia mbali majengo ya thamani kubwa, kana kwamba kwa moto wa ghafla utokao mbinguni. Je, hukumu hizi zitawaamusha hisia wale wanaodai kuwa Wakristo? Mungu huziruhusu hukumu hizi kuja ili ulimwengu uweze kusikiliza, ili wenye dhambi watishike na kutetemeka mbele zake. Sasa sikiliza mambo haya yaliyotajwa kwenye hii quotation. Nitakaa kidogo kwenye hii quotation. Hii quotation itabidi ni yani tujifunze, tutajifunza nayo. Anasema nini maana ya mambo hayo? Anasema hivi, mambo yanayotokea, ajali hizo zinapotokea, anasema na vitu vingi vikilipuka na ambavyo hivyo utajiri waliojiwekea watu kwa kuwagandamiza masikini. Maana yake ni nini? Mungu anawaambia watu, acheni kugandamiza masikini, dhuluma iepukeni. Na masikini anamaanisha jarini. Ndicho kitu anachowaambia watu, dunia haielewi. Wewe mpendwa unayenisikiza, unaelewa? Dhuluma imejaa, ndivyo ilivyokuwa kabla ya siku za Nuhu. Kasome Mwanzo 6 fungu la kwanza mpaka la 13. Dunia yote ikajaa dhuluma. Dhuluma hiyo masikini hawajaliwi, watu wamejibinafsisha vitu na moto. Mungu anaondoa ulinzi, moto unalipuka kuwaonyesha ya kwamba hiki kitu mnachokifanya unaweza usijali uhai wa mtu, usijali mali ya mtu, lakini kwa hitu kitu unachokitafuta kikaja kuharibika kwa siku moja. Akili hii tunafundishwa tuweze kuelewa. Sikiliza vizuri, anasema Watu wanaacha sheria ya Mungu, wanakataa sabato yake, huku wakishika tena sabato nyingine badala yake. Leo watu wanashika Ijumaa, ni sabato yao wametengeneza, si ya Mungu. Watu wakishika sabato ya Jumapili, si ya Mungu. Nabii anaonyeshwa uasi huu wa sheria ya Mungu uko kwa mtu mmoja mmoja, uko kwa kanisa mahalia, uko kwa taasisi, uko kwa serikali, uko kila mahali. Uasi katika sheria ya Mungu. Mungu anaporuhusu matukio kama haya, anawaambia watu wake kwamba angalieni mnavyoenenda. Dunia inaambiwa, lakini cha ajabu ndugu yangu, dunia haitazami kile ambacho Mungu anakisema, bado tena inatazama Marekani, Los Angeles, bado pia inatazama kwenye hilo hilo tukio, badala ya kujichunguza mwenyewe. Sikiliza, anasema ibada ya Kijumapili imekubalika. Hapo hapo kwenye hiyo hiyo quotation, ibada ya Jumapili imekubalika. Maana yake ni nini? Sabato ya Mungu Jumamosi imeachwa, na Mungu hataendelea kulinda kwa mtu anayevunja amri zake, hataendelea kulinda miliki zake. Utashangaa matukio haya, watu katika matukio kama haya hawatalindwa, watapotea. Wito kwako ndugu yangu, amri za Mungu zinatuonyesha pale tunapotii kulingana na neno kwa kumwamini Mungu na kuzishika amri zake. Maana tukimwamini Mungu anatuwezesha kuzishika amri za Mungu. Tunapowezeshwa kuzishika kwa amri za Mungu, tutaimba kama Paulo anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na amri zake tutasema kama Yohana, amri zake si nzito. Tutasema hivyo pale ambapo tumewezeshwa kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Lakini dunia ya leo imekataa amri za Mungu, haitaki kusikiliza. Ni maonyo ambayo Mungu anayatoa. Sikiliza vizuri watu, Mungu anaporuhusu matukio haya yanatokea, nini maana yake? Anataka kuwaamsha, anataka kuamsha hisia za watu wa Mungu. Je, watu wa Mungu, mpendwa naye nisikiliza, utaamka katika mambo kama haya? Maana yake anataka kuamshe Mungu, anazungumza na wewe kupitia matukio. Naliwaambia ili akitokea mpate kuamini. Yohana 13:19 tumesoma. Sikiliza vizuri. Ulimwengu pia anaruhusu, Mungu anasema pale mwishoni kwamba ulimwengu anaruhusu matukio kama haya, Mungu anaruhusu ili ulimwengu uweze kumsikiliza Mungu. Ulimwengu uweze kumsikiliza Mungu ni maana ambayo Mungu anatoa kiroho. Anataka Mungu watu wasikilize Mungu, waelewe ya kwamba maisha yao ya hapa duniani ni siku chache, si nyingi. Muda wowote unaweza kufariki, muda wowote unaweza kukutana na ajali ukapata ajali ukafa. Muda wowote unaweza, muda wowote katika saa yoyote kifo kinaweza kukukuta. Muda wowote alama ya mnyama inaweza kupitishwa. Muda wowote, at any time. Anauliza swali, wataamka wajiandae? Wakati hicho kitu anachokifanya Mungu anapotaka kuamsha watu wake, shetani naye anawaelekeza watu kwenye tukio halisia linalotokea duniani, na wengine wanakuwepo pale kupiga kamera, wamesahau ya kwamba hili tukio lina fundisho. Kwa hiyo Mungu hasikilizwi, maana moto pia, unajua, niwaambie mfano leo, Mungu amewasha moto ndani ya watoto wa Mungu, ndani ya kanisa lake Mungu amewasha moto. Ni kweli Mungu huwa anawasha moto, ni kweli Mungu huwa analeta moto, lakini sio moto wa kuteketeza mashamba, si moto wa kuteketeza majumba, si moto wowote ule. Ni moto ambao unawashwa kwa watu wa Mungu. Nitakuonyesha leo na nitakuonyesha ni moto ambao Mungu anauwasha. Na Mungu akiwasha moto, shetani naye anawasha moto. Kwa hiyo hapa tunapata mioto miwili, ndugu yangu, tunapata mioto miwili. Mungu huwa anawasha moto ili wenye dhambi watishike, walioko Sayuni waache dhambi. Mungu anawasha moto ili kuleta ushindi wa kila dhambi. Ndio Mungu anachokifanya. Lakini shetani naye, Mungu akiwasha moto na yeye anawasha wa kwake. Sasa tuangalie moto, mioto miwili, wa Mungu na wa shetani. Ni akianza na wa Mungu, maana Mungu anawasha moto. Na naomba niwaambie hivi, Mungu huwasha moto na analeta moto, ila analeta moto gani? Na shetani naye analeta moto gani? Hiyo ndiyo ambayo twende tukaangalie sasa hapa tunapoendelea. Sikiliza mpendwa, tuanze kuangalia moto wa Mungu.
Mungu moto wake ni moto gani na anawasha aje na unateketeza nini? Twende sasa tuone katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 23, twende pale tuone Mungu moto anaouwasha, na yanapotokea duniani ni kutuambia kwamba sasa nawasha moto. Mungu Los Angeles ni ule moto unaporuhusiwa uwake. Mungu anatuambia sasa, dunia yote sikilizeni, nawasha moto. Anawasha moto wapi? Mungu tusaidie tuweze kuelewa neno lako kwa kweli, na kusii kwa jina la Yesu, amina. Sikiliza mpendwa, Yeremia 23 fungu ya 29, Biblia anasema, je, neno langu si kama moto? Neno langu mbona ni kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo Mungu anafananisha neno lake na moto, neno lake na nyundo. Mimi nataka nizungumzie neno la Mungu sawasawa na moto. Kumbe Mungu anawasha moto akiwa anamaanisha analeta moto, akiwa anamaanisha anatuma ujumbe, ni neno lake. Kuwasha moto, anapotuma moto Mungu anatuma ujumbe, neno lake. Swali ni anawashaga wapi? Akituma ujumbe huo anautumaga wapi? Ezekieli, twende hapo mpendwa, nikuonyeshe Ezekieli 36 fungu lile la 5. Naomba twende na mimi nikuonyeshe moto wa Mungu kwanza. 36:5 Ezekieli anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa. Mungu ananena kwa moto juu ya mabaki, juu ya mabaki, mabaki waliosalia. Mungu anawanenea, anawatumia moto, anatuma neno lake kwa mabaki ya mataifa. Ndio hicho ambacho Mungu anakifanya, anatuma moto, anauwasha ndani ya mabaki. Tunaona kumbe ni watu waliosalia ndio wanawashiwa moto. Swali, je, aliwahi kusema kama Mungu atakuja kuwasha moto? Naomba twende nami katika Ezekieli sura yake ya 20 fungu la 47. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Naomba unisikilize mpendwa, nina maana kubwa sana, nataka nikwambie hiki kitu cha msingi sana. Sikiliza. Ukauambie msitu wapi? Los Angeles? Hamna, sikiliza vizuri. Ukauambie msitu wa Negebu, lisikie neno la Bwana. Eti msitu unaambiwa ni msitu wa Negebu, unaambiwa sikiliza neno la Bwana msitu. Aliwahi kusema wapi Mungu atawasha? Anasema ukauambie msitu wa Negebu lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawasha moto ndani yako. Ule msitu unaambiwa naenda kuwasha moto ndani yako, nao utakula kila mti mbichi ndani yako, kila mti mkavu, miali ya moto ule haitazimika. Angalia Los Angeles, ni moto ambao kila juhudi za serikali zinapohangaika kwenda kuuzima hauzimiki. Ndivyo ambavyo Mungu anasema sasa hivi kwa dunia ya leo, Waadventista wa Sabato, kwa kanisa la leo, anasema ninawasha moto ndani ya mabaki yenu. Na hayo mabaki hayo, huo moto huo utakaowekwa ndani ya mabaki, anasema hivi, utaenda kuteketeza kila mti mbichi. Anamaanisha nini? Sikiliza, utaenda kuteketeza kila mafundisho ya uongo, maana ni miti. Miti ni sawasawa na watu, watu waliojenga misingi yao ya imani katika mafundisho ya uongo. Neno la Mungu linaenda kuseta na kuvunjavunja maneno ya uongo kama nyundo. Ndicho ambacho Mungu anatuambia katika neno lake. Sasa sikiliza vizuri, kwa nini awashe na nini huwa kinasababisha Mungu awashe moto? Nini huwa kinasababisha mpendwa? Nini huwa kinasababisha moto Mungu auwashe? Naomba uende nami katika kitabu cha Isaya sura ya 5 fungu lile la 24.
Twende hapo mpendwa, Isaya 5 fungu la 24, Biblia Takatifu inasema hivi: kwa hiyo kama vile mwali wa moto, kama vile mwali wa moto uteketezao mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu wa ua lao, litapeperushwa juu kwa mavumbi. Kwa sababu, kwa nini awashe moto? Kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi na kulidharau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli. Na waambia wapendwa, mioto italipuka popote pale ambapo sheria ya Mungu itadharauliwa, neno la Mungu litadharauliwa, moto utalipuka. Kwa nini? Nini kilisababisha? Tumeshaona tena, lakini tuangalie tena, twende na Yeremia. Nini kisababishe moto Mungu aupeleke kwa masalio, auwashe neno la Mungu alipeleke kwa masalio ukawake? Nini kinasababisha? Yeremia sura ya 4, twende tena pale. Yeremia sura ya 4 aya yake ni ya 4. Sikiliza, hakuna jipya chini ya jua, yaliyotokea ndiyo atakayokuwako. Sikia vizuri. 4:4, Yeremia anasema, jihadharini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikiwaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Kumbe uovu wa matendo, kukataa sheria, kutojali neno la Mungu, ndio unasababisha Mungu awashe moto. Na nini tena? Yeremia 17, naomba tuende pale mpendwa. Yeremia 17, nini kingine kinasababisha? Nini kingine kinasababisha Mungu awashe moto? Yeremia 17 fungu la 27, Biblia Takatifu inasema hivi: lakini kama hamtaki kunisikiliza, kuitakasa siku ya Sabato, kutokuchukua mzigo na kuingia kwa malango ya Yerusalemu siku ya Sabato, basi nitawasha moto malangoni mwake na utaziteketeza nyumba za enzi za Yerusalemu, wala hautazimika. Ni moto usiozima, utateketeza nyumba za Yerusalemu, nyumba za Waadventista wa Sabato, ndio kanisa la Mungu. Kama uko nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato, wewe hauko katika kanisa la Mungu. Siwezi kukwambia maneno ya kukufurahisha mpendwa, hamna, sina. Niko na ujumbe wa neno la Mungu kabisa. Sehemu ambapo kanisa dunia inashindwa kusikia sauti ya Mungu kwenye chakula, kwenye kuvaa, kwenye kuongea, kwenye mtindo wote wa maisha, kwenye kushika sheria ya Mungu, kusikiliza neno la Mungu, nakwambia ukweli, Mungu atauwasha moto. Na Mungu anauwasha moto. Kwa nini? Dunia imekataa kusikia Mungu. Dunia haitaki kusikia Mungu. Naomba tuendelee mpendwa, naomba tuendelee mpendwa. Uvunjaji wa Sabato na kukataa kusikiliza. Sasa Mungu anafanya watu wake wawe na moto. Yaani watu wa dunia yote ikikataa, Mungu anawafanya watu wake wenyewe tu wawe na moto. Ngoja nikuonyeshe. Twende kitabu cha Yeremia 5 fungu lile la 14, 5:14 Yeremia, Biblia Takatifu inasema hivi, sikiliza vizuri. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto. Kwa hiyo Mungu anawasha moto ndani ya watoto wake, na hao watoto neno lake lile ambalo ni moto, watatoa moto kama ninavyotoa hivi. Watu wengine wajumbe wa Mungu watatoa moto katika vinywa vyao, wakiteketeza kila mafundisho ya uongo, wakiteketeza dhambi ndani ya mioyo ya watoto wake. Kwa nini? Maneno ya Mungu, neno la Mungu linaposemwa, hilo neno ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo ni roho ikitumwa kutoka kwa mtu wa Mungu kwenda kwa mtu mwingine, ni neno la Mungu kwa mujibu wa Yohana 6 fungu la 63. Maneno ya Mungu ni roho. Maneno ya Mungu ni roho. Kwa hiyo roho ile ni moto.
Hehe, sikiliza vizuri, ni moto. Ehe, hiyo nilikuwa ni Yeremia 5 fungu la 14. Naomba twende tena tuangalie kitu. Watu hao watakuwa wakitoka hao watu ambao ni masalia, nisikize kidogo. Hawa watu ambao ni masalio, ambao wamepewa neno la Mungu, wako na roho ndani yao, ambao ni moto. Neno la Mungu ni moto, lakini pia na roho inafananishwa na ndimi za moto. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 15 ni ndimi za moto. Watu watakuwa na ndimi za moto, ndimi za roho. Roho ni neno la Mungu, maana tumesoma Yohana 6:63, maneno niliyowaambia ni roho. Kwa hiyo roho ni neno la Mungu, neno la Mungu ni roho. Sikiliza vizuri, naomba tuangalie kitabu cha Yeremia sura ya 4 fungu la 11, tukiuliza hivi, hawa watu ambao watajaliwa roho na Mungu atawasha moto ndani ya mioyo yao, hawa watu watakuwa wakitokea wapi? Hawa watu wa masalia, watu wa masalia, maana kuna Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference nao wanajiita wa masalia. No, it is not so. Sikiliza vizuri, 4 fungu la 11 la kitabu cha Yeremia anasema hivi, moto hautokeaki hapo. Sikia, wakati ule watu hawa wa Yerusalemu wataambiwa neno hili, upepo wa moto utokao katika vilele vya nyika, vilele vya nyikani visivyo na miti, ukimwelekea binti ya watu wangu, hauwi upepo wa kupepeta wala upepo wa kutakasa. Sikiza vizuri, huu ni upepo ambao hautokei, unatokea nyikani, katika vilele vya nyika. Na huu moto unaowaka Los Angeles, nakwambia ukweli, ni moto wa nyika, hata wao wenyewe wanauita hivyo, ni moto wa nyika. Maana yake hawa watu itakuwa ni wanalia, wanatoa moto kutokea nyikani. Ule haukuwa wa kupepeta, eh? Huu utakuwa unapepeta, utakuwa wa kucleanse, utakuwa wa kutakasa, na watu watatakaswa dhambi zao, watatakaswa kwa kweli ya neno la Mungu. Huo moto utakuwa unatokea nyikani. Nyikani kuna nani tena? Niambie mpendwa, ni nani aliyewahi kulia nyikani? Yes, Yohana Mbatizaji. Asante sana. Ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitokea katika nyika ya Uyahudi akisema, tengenezeni njia zenu, yanyosheni mapito yenu, tubuni na kuiamini Injili. Kama TV hiyo ni ujumbe wa Yohana, ni utatokea nyikani. Unaleta nini huo moto ukitokea nyikani? Unaleta nini? Isaya 30 fungu la 17, Isaya 30 fungu lile la 27, Isaya 30:27, Isaya chapter 30:27. Biblia Takatifu inasema, tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana. Eti jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana, linawaka kwa hasira yake, kwa moshi mwingi sana unaopaa juu ya midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao. Kumbe jina la Bwana linakuja kutokea mbali. Na jina la Bwana ni nini? Ni tabia. Kwa hiyo watu wa Mungu watakaolia piga kelele kule nyikani wataleta tabia ya Mungu. Watu wataoshwa dhambi, watatakaswa kutoka kwenye maovu, wataitwa kuacha dunia, wataitwa kuacha starehe za dunia, wataitwa kutoka kwenye makanisa yanayoanguka, makanisa yaliyoanguka, wataitwa tokeni, waje wachukue ujumbe unaotokea nyikani na ni moto wa kutakasa. Hicho ndicho ambacho Biblia inasema ni hiko hivyo. Sikia vizuri. Na hizo ndimi za moto zitakazokuja, kama tumeona ni ndimi, ni moto, maneno ya moto. Isaya 10, Isaya 10, tuone hizo ndimi za moto zitakuwa na nini ndani nini, au ni nini ndani, yani nini kimo humo ndani. Isaya 10 fungu la 17, japo nimeshaisema lakini wacha niisome tena, maana inaleta nuru. Sikia 10:17, Isaya anasema hivi: Na mwanga wa Israeli utakuwa ni moto. Mwanga wa Israeli utakuwa ni moto, yaani nuru, mwanga wa njia zangu, neno la Mungu utakuwa neno la Mungu la watu wa Mungu Israeli utakuwa ni moto. Anasema nini? Nao utateketeza na kula mbigili na miiba yake katika siku moja. Sikiliza, ni moto ambao Mungu analeta. Swali jingine ni nini? Kama ni moto wa Mungu, nani huwa anauleta moto wa Mungu? Ni neno. Moto wa Mungu ni Roho. Ni nani huwa analeta? Naomba twende na mimi kitabu cha Luka sura ya 12 uone Yesu alisema nini. Ngoja usikie, haya mambo ni matamu. Luka 12, wacha usikie, si usikie 49, we sikiliza uone Yesu analeta nini. Moto unaletwa na nani? Sikiliza vizuri. Yesu akawaambia watu, akawaambiaje? Sikiliza 12:49 Luka, akasema hivi, nimekuja kutupa moto duniani. Kumbe Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani, si kama huo wa Los Angeles. Los Angeles ni moto wa shetani. Wa Mungu anasema ninakuja kutupa moto duniani kote. Sikia, na ukiwa umekwisha washwa. Kumbe huo moto tayari Mungu amekwisha kuwasha, ni moto ambao Mungu amekwisha kuwasha. Anasema nini nitakalo zaidi? Watu wanauliza ni nini Mungu anataka katika matukio kama haya? Watu wanafikiri ni kutafuta viewers Facebook, ni kutafuta viewers YouTube. Wanajua ni triki za nchi ya Marekani. Swali ni nazungumza mimi kiroho na huko yako japo yana maana kiroho. Anasema nimekuja kuleta moto duniani na ukiisha washwa, nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo upasao kubatizwa. Ehe. Sikiliza mpendwa, Yesu anachokisema kwamba ninachokitaka ni nini? Kuna ubatizo ninataka kubatizwa, ninapaswa kubatizwa nao, nami ninaziki. Oh, Yesu alijua hiki kitu. Anawaambia watu kinachokuja nikileta moto, nikisha uwasha. Na moto wapendwa, ni Roho wa Mungu, ni mvua. Na Yesu anasema nimekuja kuleta, kutupa moto. Kumbe ule moto anaokuja nao ni Yesu. Kwetu sisi leo amekuja Yesu. Hosea 6. Hosea 6. Biblia inasema hivi. Hosea 6. Naomba mpendwa unisikilize tafadhali, tafadhali. Nisikilize vizuri. Yesu akusaidie uelewe hiki kitu. Hosea 6. Swali ni nini ambacho Yesu kama anakuja, amekuja kuleta moto na ameshauwasha anavyodai, anakuja kwa njia gani? Sikia vizuri. 6:1 Hosea anasema njooni tumrudie Bwana maana amelaua na ameponya. Mimi naenda aya ya 3. Anasema huyo Bwana nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua nani? Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Sikiliza, anasema naye atatujilia kama mvua. Kumbe Yesu anatujilia kama mvua, halafu analeta moto wa masalio. Sikiliza, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Ndio maana anasema nimekuja kutupa moto duniani. Kumbe anakuja kama mvua kutupa moto duniani. Naomba uende Luka 12 aya 49. Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa, ni nani, ni nini nilitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa. Ni ubatizo gani wapendwa huu? Anasema nami nina ziki kama nini hata utimizwe. Nina ziki kama nini? Maana yake ni nini? Yesu akishakupa moto anasema nini anataka? Ni kukubatiza kwa moto. Mungu anataka nini? Anakwambia huo moto kuna ziki. Anamaanisha nini?
Unapouona moto kule Los Angeles, unapouona moto unashika, anamaanisha kwamba ni watu wa Mungu wanapewa ujumbe wakahubiri dunia kabisa, na huo moto utateketeza kila fundisho la uongo. Na niwaambie wapendwa, hiki kitu tukitazame sana katika kiroho, na ni moto unaotakasa. Na niwaambie tena ni kwamba huu moto unaleta ubatizo. Ubatizo anaousema hapa Yesu ni ubatizo wa mateso, ziki, kama alivyowaambia wana wa ngurumo kwamba hamjui mnaloliomba, ubatizo nitakaobatizwa na nyinyi mbatizwe na huo. Mateso, kikombe cha mateso. Manake ni nini? Watu wa Mungu watakaojaliwa Roho wa Mungu na maneno ya Mungu, kinachoenda kuwakuta hivi karibuni ni mateso, persecution. Fungu la 50 Yesu anasema nini? Anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa mimi, nami nina ziki na nini hata utimizwe? Je, mwazani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Huo moto unakuja kuteketezwa, na wakati moto unakuja kuteketeza, na wakati ukiteketeza kuna juhudi zingine za kuzima. Ndicho kinachofanyika Marekani. Kuna juhudi zingine za kuzima. Kwa hiyo ni vice versa. Wakati moto wa Mungu unapohangaika kuzima moto wa shetani, shetani naye anahangaika kuzima moto wa Mungu. Hiyo ni vita. Vita baina ya ukweli ambao unasimamiwa na Mungu dhidi ya uongo unaosimamiwa na shetani, dhidi ya sheria ya Mungu na sheria za wanadamu zinazosimamiwa na serikali, sheria ya Mungu zinazosimamiwa na Mungu na sheria za wanadamu. Wamekataa sheria, hawataki kusikia sauti ya Mungu, wanasikia sauti za serikali, wanasikia sauti za wanadamu, wanasikiza sauti za wachungaji, wanasikia sauti za mashehe, wanasikiza sauti za baba, sauti za mama, sauti za watoto wao. Baba, mama, nisikilize. Yesu anasema fungu la 52, kwa kuwa kutokea sasa katika nyumba moja, kanisa moja, serikali moja, familia moja, kutakuwako watu watano wanafarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, na walipo wawili au watatu, mimi niko katikati yao. 18:20. Kanisa la Mungu, yes, 18:20 Mathayo. Kanisa la Mungu, wawili watatu walipo kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisani kutakuwa na mafarakano, nyumbani kutakuwa na mafarakano kati ya baba na mtoto. Yeyote asiyetii neno la Mungu hatakubali kukaa katikati ya moto. Hakuna mtu atakaa kukaa katikati ya moto, na wenye moto nao hawatakaa sehemu ambapo shetani anataka kuuzima, hawatuwezi. Ndicho kitu kinachofanyika makanisani. Wako watu wenye roho wa Mungu na wako watu wenye roho ya shetani, na hizi roho ni kushindana, zinashindana. Sikiliza mpendo, tuendelee. Fungu la 53, watafarakana baba na mwanae, yaani mchungaji na mshiriki wake watafarakana, baba na mwanae, ikiwa inamaanisha tena nini? Baba wa imani. Mtu anasikiliza vizuri, mtu anaweza kufarakana na baba wa imani. Yaani imani ya mababa yetu inaweza kusalitiwa na watu, ndicho kinachosemwa. Sikiliza, mama na binti yake, binti na mama yake, mkwe wa mtu na mkwe, mkwe na mkwe mtu. Ehe, ndicho kitu ambacho Yesu anakisema. Moto ukiwaka kunakuwa na hali kama hiyo kwenye nyumba, kwenye mtu na marafiki zake, kwenye makanisa, kwenye serikali, kuna watu wenye moto. Moto huo ni neno la Mungu na linaleta ziki. Roho Mtakatifu, hiyo ni mvua ya masika, tunaitegemea. Ndiyo, jibu ni hivyo. Sikiliza kidogo. Wakati ambapo mvua ya masika inaposhuka, wakati moto wa Mungu unapowaka, shetani naye yuko na moto wake, ni kuzima moto wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe Yakobo 3, Yakobo 3, kitabu cha Yakobo sura ya 3. Twende pale mpendwa, tusome Biblia. Twende pale Yakobo 3 fungu la 5 na 6. Biblia Takatifu inasema vivyo hivyo Ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Maneno ya makufuru, maneno ya kujivuna, ulimi unayo majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto. Ehe, huu ni ulimi wa nini? Ni ulimi wa majivuno, ulimi wa uongo. Uko wapi? Uko kwa shetani, uko kwa shetani. Sikiliza vizuri, ulimi ule anasema, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huu ni ulimi gani? Ulimi wa uongo. Na kuna ulimi gani tena? Kuna ulimi wa ukweli wa neno la Mungu na Roho wake. Sikiliza vizuri, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto. Moto wa wapi? Wa jehanamu. Huu ni mwili, ni ulimi ambao unawasha moto, ni ulimi unaowasha moto wa shetani, ulimi wa uongo. Mithali 6, twende pale. Je, huu ulimi unampendeza Mungu? Mithali 6 fungu lile la 16, Mithali 6:16 anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba, vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, nao mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kumbe huu ni ulimi wa uongo, unatoka wapi? Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Kumbe ulimi wa uongo unatoka kwenye moyo unaowaza mawazo mabaya, ulimi wa shetani. Kwa hiyo moto wa Mungu, kuna moto pia wa shetani, counterfeit. Kanisani, majumbani, wakati mtu anapotetea ukweli kwenye nyumba, kuna uongo pia unaibuka. Baba, mama, mama anakubali ukweli, baba hataki. Baba anakubali ukweli, mama hataki. Baba anayekubali ukweli anakuwa upande wa Mungu. Baba ambaye anakataa ukweli anakuwa upande wa shetani. Mioto miwili kukimbia ndani ya nyumba moja, ndani ya kanisa moja, ndani ya serikali moja. Kwa sababu gani? Mungu ako na wajumbe mpaka serikalini, mabungeni, kwenye kumbi za kutunga sheria kule. Mungu ana wajumbe, nao wanawasha moto katika serikali, wakionya viongozi bazilifu, viongozi waongo, wapenda mamlaka, wanaonywa na moto wa Mungu unaowaka kutoka kwenye maneno, kwenye midomo ya wajumbe wa Mungu. Hicho ndivyo ilivyo. Moto wa shetani utajaribu kuzima. Na moto wa shetani unakuja kufanya nini, wapendwa? Great Controversy 589 GC 589 paragraph ya 3 GC Great Controversy page 589 paragraph 3 anasema hivi: wakati nani huyo shetani akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu. Sikiliza shetani anachokifanya, anajionyesha kwa watu kama ni mtu anayeweza kutibu magonjwa, ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote. Ataleta magonjwa nani? Shetani, na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Miji maarufu kama Los Angeles. Haya, hii ni miji maarufu ambao shetani ataleta uongo, ataleta majanga mpaka miji hii maarufu itaachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu. Sikiliza vizuri, katika mlipuko mikubwa ya mioto. Hiyo ni moto wa shetani, huko unaolipua vitu na huko unaotoka kwenye midomo ya watoto wake ni moto wa shetani. Katika tufani na zoruba na katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi. Huko kote shetani ni kuwekeza, amewekeza. Sikiliza mpendo, moto wa shetani unajaribu kuzima moto wa Mungu kwa kuweka majaribu katika Imani ya watoto wake. Tunaweza tukaipata wapi tena? Petro wa kwanza 1:17. Moto huo unakuja kujaribu kazi ya watoto wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 17. Biblia Takatifu inasema hivi: na ikiwa mnamuita Baba, yeye awahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika enendeni kwa hofu. Petro wa kwanza 1:7. Naomba nisome 1:7. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo ijaribiwapo hivyo hujaribiwa kwa moto. Moto wa shetani unakuja kujaribu imani ya watu wa Mungu. Kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Wakati wa majaribu, Yesu atajifunua kwa watoto wake. Yesu atajifunua kwa watoto wake kwa sababu tabia yake itafunuliwa. Kwa hiyo moto wa shetani unakuja kuzima kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaenda kuzimwa na moto wa shetani, na cha ajabu haitawezekana. Haitawezekana. Na niwaambie vuguvugu hili la wana wa Mungu, wale wa masalio, hili vuguvugu ambalo ni la watu wa Mungu na wamepewa neno kwa ajili ya dunia wamepewa moto kwa ajili ya dunia, wamepewa na Mungu moto. Mungu analeta moto ndani ya mioyo ya watu. Huo moto ambao wamewapa watu wake waliosalia kupeleka kwenda kuteketeza dunia, ambayo ni ujumbe wa neno la Mungu. Huo moto, hilo vuguvugu hilo, hakuna mtu atalizima. Mimi nawaambia ukweli. Hakuna mtu atakubali kukaa kwenye uongo dunia hii. Ukweli ndio unaounda kanisa la Mungu. Ukweli ndio unaounda familia ya Mungu. Familia yoyote itakayoenda kinyume na neno la Mungu itakutana na moto wa Mungu. Itakutana na moto, neno la Mungu litaonya. Sikiliza vizuri. Na huo moto wa Mungu unajaribiwa na shetani. Sikiliza Wakorintho wa kwanza. Shetani anataka kuuzima lakini hataweza. 3. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 11. Twende pale tena. Shetani anapoenda kujaribu imani ya watu wa Mungu. Sikiliza. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti na majani na nyasi, na ujue hivi vitu vyote vinateketezwa na upepo, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Watu wa Mungu, kazi yao hivi karibuni, huo moto mnaouona, huo moto mnaouona Los Angeles unakuja kujaribu, ni moto unaopo familia yenu, uko moto kwenye kanisa lenu. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, kwenye kanisa la Mungu kuna moto mgeni, moto wa shetani. Kutaneni nao kwa kusimama na kweli ya neno la Mungu. Moto ule unajaribu wale waliojenga kwenye mawe au kwenye fedha au kwenye majani au manyasi. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri hivi karibuni. 13. Maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto. Kumbe moto ukija, moto wa mateso, na moto ule wenye kuijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu. Anarudia tena fungu la 16, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu, mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kumbe Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu tunakuwa na moto, na ule moto utajaribiwa, na moto utajaribiwa kwa moto wa mateso. Sikia, nini kinapaswa kifanyike kwa watu wa Mungu leo? Napoenda kuhitimisha, nini kinapaswa kifanyike kwa watu wa Mungu leo? Nini kinapaswa kifanyike? Volume 5 129 129, volume 5 129, volume 5 129, paragraph Ya pili, 129 paragraph 2. Nini kifanyike kwa watu wa Mungu? Sikiliza. Au ni kwa nini watu wa Mungu wafanye nini ili wapate moto wa Mungu? Ili wawashwiwe moto wa Mungu wafanye nini? Sikiliza. Soruba inaanza ambayo itaujaribu na kuutikisa kwa ghafla msingi wa kiroho wa kila mmoja wetu kwa upeo wa hali ya juu sana. Kumbe iziki ambao ni moto wa mateso unakuja kujaribu msingi wa kiroho wa kila mtu. Sikia. Sikia. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni watu wajaribiwe katika msingi. Msingi wao je, umesimama imara? Msingi wa neno la Mungu. Je, wamesimama imara katika kweli au la? Watu wa Mungu wajaribiwe. Kwa nini? Leo kanisani, ndugu zangu, kuna watu hawabadiliki, kuna watu wako vile vile tu siku zote. Sasa onyo linapokuja linawaambia maneno yafuatayo. Hebu sikiliza. Christian Service 44 paragraph 2 inasema hivi: leo kuna sehemu kubwa ya wale walio katika mikutano yetu wamekufa katika makosa na dhambi. Ehe. Wanakuja na kuondoka kama mlango katika bawaba zake. Kwa miaka mingi wamekuwa wakisikiliza ukweli, lakini hawajauweka katika vitendo. Hicho kitu lazima kitajaribu imani ya watu wa Mungu. Watu wamekaa muda mrefu mno makanisani, unamuuliza ni msabato, ana miaka 10 kanisani, yuko sawa tu na dunia. So, kanisa limesaidia nini? Ni kweli kazi ya kubadilisha ni ya Mungu, si ya mtu, lakini swali, kuna moto unaotakikana uamshe. Sasa nini kinaweza kuleta moto? Ni neno la Mungu ndio linaweza likaleta moto kwenye moyo. Ukweli ukifunuliwa unaweza kuleta moto kuwaka. Ukisoma Marko 16 fungu la 9 mpaka 14, kuna watu pale walipoambiwa neno la Mungu mioyo yao iliwaka. Akina Cleopatra, Yesu alipofufuka, alipowafunulia yale matukio, mioyo iliwaka. Kuwaka kule kunamaanisha nini? Kufunuliwa kwa Roho wa Mungu, kuwaka moto utawaka. Sasa watu waliosikiliza tu wamekuwa kama bawaba, mlango aenda rudi, mtu anafungua anapita, abadiliki, yuko pale pale, apigi hatua ya kukua kiroho, yuko vile vile tangu jana mpaka kesho. Tunatakikana kukua kiroho kwa kutafuta moto, kutafuta kweli. Sasa hapa nitakuonyesha nini kifanyike katika wakati huu ili watu wa Mungu waweze kumaliza. Lakini kabla tujaendelea, wacha tumalizie hii nukuu. Anasema, kwa hiyo hawataguswa na kuona thamani ya ukweli wakati wanajiita ya kuwa na fani, wanakana nguvu ya za kimbingu. Wakiendelea katika hali hii, Mungu atawakataa. Wanajiondoa wenyewe na hivyo hawafai kuwa washiriki wa familia ya Mungu. Hiyo ni quotation, si mimi. Wale wanaokaa wasiobadilika hawatafuti kweli, badala yake huwa anaweza kuhangaika kuipinga, utakataliwa. Waadventista wa Sabato mnaonisikiliza na watu wowote wale wa Jumapili, watu wowote wa Ijumaa wanaokataa kweli ya neno la Mungu, hawataki kusikiliza, wanaokataa sheria ya Mungu wakishika sheria ya wanadamu, watakataliwa. Wacha nizungumze tu leo, unione kama mimi sikujali, unione labda mimi najidanganya. Sawa, sikiliza, siku moja kitaumana, siku ambapo utakuja kugundua kwamba kumbe bora ningetafuta ukweli kipindi kile, umeshachelewa. Nini kifanyike? Watu wanatakikana wafanye nini? PK 626. Wacha tusome PK. PK 626. PK 626 paragrafu ya kwanza anasema hivi: Wakristo wanapaswa kuwa wanajiandaa kwa kile kitakachotokea, kitakachoupata ulimwengu. Oh, naomba nirudie. Wakristo wanapaswa kuwa wanajiandaa kwa kile kitakachoupata ulimwengu huu hivi karibuni, kama uangamivu wa kushitukiza, na maandalizi hayo wanapaswa kuyafanya kwa njia ya moja, kujifunza neno la Mungu kwa bidii, na naongezea pale kwa kuomba. Omba Mungu. Ndicho kinatakikana kifanyike, wapendwa, kujifunza neno la Mungu kwa maombi na kwa bidii. Najua Biblia haipendwi, lakini anza taratibu taratibu, jijalie. Hata kama unaona huipendi kabisa, na kushauri, chukua hata tafakari mafungu mawili matatu, jaribu kuyakalili, kuyafahamu, kutafakari kwamba haya na mafungu yanamaanisha nini. Tafakari, tafakari hayo maneno. Utakapokuwa ukiyatafakari, ukiyakalili katika akili yako, tayari utaanza kufuta vitu. Kadri unavyoingiza, kuna vitu utakuwa ukivifuta katika moyo wako, kwenye akili yako utakuwa ukivifuta. Mwisho wa siku, ukiingia, kadri unavyoendelea hivyo, utazoea, utajikuta unapenda kutafakari neno la Mungu kuliko kulichukia. Kwa hiyo kwa maombi mengi, kwa kujifunza kwa bidii, na kusihi ufanye hivyo, nifanye hivyo pia. Sikiliza vizuri, kujifunza kwa bidii, nasema kujitahidi kuyafanya maisha yao yapatane na maagizo yake. Jitahidi maisha yako yote, kulala kwako mpaka kuamka, kuenenda kwako mchana wote mpaka jioni. Hakikisha masaa 24 ya siku unaishi kulingana na neno la Mungu na maisha yako yapatane na neno la Mungu. Kando na hapo, hakuna mtu ataokolewa. Hakuna mtu ataokolewa, wapendwa. Sikiliza, Mungu anatoa wito wa kuwepo kwa uamsho na matengenezo. Mungu ametoa wito. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya. Tumeona cha kwanza, kwa njia ya kwanza ni kujifunza neno la Mungu. Njia ya pili ni kufanya maisha yapatane na neno la Mungu, kumwomba Mungu akusaidie uweze kutii neno lake, kuishi kulingana na neno lake, kuishi kulingana na neno la Mungu, ili usibaki tu vile vile. Yaani ulivyotoka upaganini, upaganini ni kwa shetani, unabadilisha mtawala, unachukua Yesu, halafu matendo yanabaki ya upaganini. Yaani uko kwa Yesu halafu unadai uko kwa Yesu halafu matendo yako kwa shetani. Hapana, ukibadilisha mtawala lazima na tabia ibadilike. Hicho kitu lazima tukielewe. Early Writing, maandiko ya awali, ukurasa wa 71. Roho ya unabii inatuambia njia nyingine tufanye nini? Sikiliza. Nilionyeshwa kuwa hakuna atakayeshiriki katika lile burudisho, mvua ya masika ambayo ni moto ule, isipokuwa kama amepata ushindi wa kila dhambi. Moto ule ukija, mvua ya masika inakuja kwa watu ambao tayari wamepata ushindi wa kila dhambi. Taratibu kwa kujizoeza wanapata ushindi wa kila dhambi, ndipo mvua ya masika itakuja. Anasema amepata ushindi wa kila dhambi izingayo juu ya kiburi, ubinafsi, kuipenda dunia na kila neno na tendo baya. Kwa hiyo unapaswa kusogea karibu na Bwana, tunapaswa kusogea karibu na Bwana zaidi na zaidi, ili kuendelea kutafuta kwa dhati maandalizi yaliyo muhimu ili kutuwezesha kusimama katika ile siku ya Bwana. Ndivyo ambavyo nabii anatuambia tujitahidi kujisogeza, tukishinda kiburi, tukishinda ubinafsi, tukishinda kuipenda dunia. Mungu anatutaka hilo wapendwa, Mungu atusaidie. Sikiliza, tukiendelea tena Selected Message gombo la pili, gombo la kwanza 1 SM 1 SM page 122, kuna maneno hapo yanasema hivi, sikiliza. Je, tunategemea kuona kanisa lote likiwa limepokea uamsho? Tunategemea kuona familia yote, kuona dunia yote, kuona kanisa lote limepokea uamsho? Sikiliza, wakati huo hauji kamwe. Unajua zile purukushani za Trump kule za kutaka kuleta Biblia na kurudisha Mungu Marekani, ule nao ni unabii tu, ni unabii wa kuletwa uamsho wa uongo, moto wa uongo wa shetani. Hiyo purukushani ile, na Mungu wao yule ni utatu yule.
Si Mungu wa Biblia. Na kanisa lako lote lenye utatu, usiamini hicho kitu, toka hapo mbio haraka. Sikiliza vizuri. Huo wakati hauji kamwe kutegemea hivyo. Anasema wako watu kanisani ambao hawajaongoka na ambao hawatajiunga katika maombi ya dhati ya kudumu. Wako kanisani. Wapendwa, tunatakikana kuwa na maombi ya dhati, tunatakikana kuomba Mungu atusaidie, tunatakikana kuomba kwa dhati na kwa kudumu. Anasema lazima tuingie kazini mtu mmoja mmoja. Halafu anasema sentensi ya mwisho, sentensi inaiogopa, inasema hivi: ni lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Ni lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Bwana tusaidie. Ndicho kitu, maombi mengi, kujifunza neno la Mungu na kufanya maisha yetu yapatane na neno la Mungu ndiyo utakaso. Kuomba Mungu atujalie Roho wa Mungu tuyaweze kuyafahamu maneno yake ndiyo utakaso. Sikia early writing. Wacha nisome Evangelism. Wacha nisome Evangelism page 140, 150, 170. Evangelism 170. Anasema hivi: kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya kanisa kunatazamiwa kama jambo litakalotokea katika siku zijazo, lakini ni haki ya kanisa kuwa naye sasa. Endelea, tunaendelea kusoma hapo. Ni haki ya kanisa kuwa naye sasa. Tafuteni kuwa naye, ombeni kwa ajili yake, aminini kwa ajili yake. Lazima tuwe naye na mbingu inangojea kumtoa. Usitegemee kuna mvua ya masika itakuja miaka ijayo. Tunatakikana kuwa naye sasa, na mvua ya masika kwa mujibu wa Life Sketches page 411 paragraph 5, mvua ya masika tunaitegemea kuanzia mwaka 2001 mpaka sasa. Life Sketches ya Ellen G. White page 411 paragraph 5. Taenda kuisoma kwa wakati wako. Tangu mwaka 2001 Nabii Ellen alipotabiri majengo ya Marekani Twin Towers yakianguka kwa moto, hapo anasema ni Ufunuo 18:1, sawa, Ufunuo 18:1 mpaka 4, watu wakiitwa watoke katika dhambi. Na mvua, ule moto tunaousema ambao Yesu anaupeleka kwa watu ni ujumbe wa malaika yule watatu, utahubiriwa pasipo kujali nani, pasipo kujali nani anasikia, utahubiriwa na watu wenye moto, wenye roho wa Mungu na wenye neno la Mungu, ndicho watakachokifanya. Kuanzia ndani ya kanisa na nje ya kanisa, watu wataitwa kuacha uovu. Na unajua ninazungumza haya, watu wanafikiri labda mimi nazungumza habari ya miaka ijayo. Sikiliza, tangu mwaka 2001 nabii alipotabiri habari ya yale majengo ya Marekani na akasema Ufunuo 18:1 mpaka 3 ndio utakuwa umetimia. Manake tangu mwaka 2001 yale majengo yalipoanguka chini, yalipoteketea kwa moto, manake mpaka sasa tuko katika kipindi cha malaika yule wa nne ambao ni mvua ya masika. Lakini mvua ya masika inaenda taratibu taratibu, lakini inapoenda kumalizika itamalizika kwa nguvu na kwa kasi. Na wakati huu ambao tuko, niwaambie ukweli, mnisikilize tu, huo moto unaoona pale Los Angeles unateketeza mashamba na ni moto wa nyika, na unateketeza mashamba, unateketeza nyumba. Lakini uelewe ya kwamba moto kwa mujibu wa Biblia tumeuona kwamba ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu, na huo moto unaitwa ni moto wa nyika. Manake ni moto ulioko nje na makanisa yaliyoasi, nje ya mifumo ya kidini. Na ndiyo maana katika wakati huu wako Waadventista wa Sabato wachache wanaolia nyikani, wakikemea makosa ya madhehebu, wakikemea makosa ya makanisa. Yote hiyo ni moto unayoko wapi? Nyikani. Na hili vuguvugu la hawa watu hakuna mtu ataenda kulizima, na utateketeza nini? Mashamba.
Shamba ni nini wapendwa? Wakorinto wa kwanza 3:9 ni watu wa Mungu ambao hawajaweka msingi wao wapi? Naomba nikupeleke katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 24, anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Huyo ni mtu ambaye hawa watu ndio ambao wako na Yesu, maana nyumba yao iko juu ya mwamba na mwamba ule ni Kristo. Wakorinto wa kwanza 1:4, Wakorinto wa kwanza 10:1 mpaka 4. Sikiliza 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Kuna nyumba ambao haianguki, majaribu yakija haianguki. Lakini sikiliza, na kila asikiaye maneno hayo yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mpumbavu hujenga nyumba juu ya mchanga, na aliyeweka mchanga, sikiliza nini kinatokea: mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa ni kubwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajajenga kwenye mwamba, moto utokao nyikani, neno la Mungu litaweza kumuonya mtu huyo na kumuwezesha kuweza kusimama. Sawa, lakini sikiliza vizuri, si wote watakaokubaliana na huo ujumbe, hapana. Kwanza hawa watu walioko nyikani wapigao kelele nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference kwa ajili ya Wasabato, kwa ajili ya makanisa yote ya Jumapili na Ijumaa, hawa watu wanaitwa ma offshoot leo, ma offshoot. Sasa tusitegemee huu moto, na niwaambie Waadventista wa Sabato mnaonisikiliza, tafadhali tafadhali sikilizeni, angalieni moto utokao nyikani, ni ujumbe wa Mungu Waadventista wa Sabato. Huo moto utafyeka mafundisho yote ya uongo, wala utatu hautatetewa, hamna kanuni itatetewa, hamna mifumo ya kishetani iliyoingizwa kanisani itatetewa, hakuna mapasifainda yataruhusiwa. Mmeacha kusoma neno la Mungu, mmegeukia tu magwaride. Hakuna mtu atatetea hayo, hakuna. Huo ni moto utokao nyikani, nayo ni sauti ya Eliya. Volume 3 62 paragrafu ya kwanza anasema those who are to prepare a way for second advent of Christ are represented by faithful Elijah. Wale ambao wataandaa njia kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili wanawakilishwa na Eliya mwaminifu. Hiyo ni gombo la ngapi? Gombo la tatu la shuhuda kwa kanisa. Mpendo naye nisikiliza, si muda wa kucheza, ni muda wa kujiandaa, kwa sababu muda wote matukio yote yako tayari. Na unaona huyu jamaa huyu Trump huyu anaapishwa kesho. Sasa rudi, naomba uende na mimi kwenye Luka 12, anaapishwa kesho tu. Luka 12 nikuonyeshe Luka 12:49, ile tumeisoma hapo tu, tumetoka kuisoma, lakini wacha turudie tu usikie. Nimekuja kutupa moto duniani. Yesu alisema, nimekuja kutupa moto duniani, ukiwa umekwisha washwa, ni nini nilitakalo zaidi? Lakini ni ubatizo, nina ubatizo unipasao kubatizwa. Yesu atabatizwa. Moto ukija, manake ishara ile ni moto, ni ishara ambayo tumepewa pale Los Angeles. Sasa nini kinafuata? Ni Yesu kubatizwa, anapaswa kubatizwa. Yesu ni nani? Ni watu waaminifu walio na jina la Yesu linaokuja kutokea mbali. Hao watu ni wanamoto ambao ni neno la Mungu wamewekewa, na ni wanamwakilisha Yesu katika tabia zao na kuhakikishia wanaenda kupata mateso hivi karibuni kabisa kabisa. Amini nachokwambia, yeyote ambaye ataishi kulingana neno la Mungu ataenda kupata mateso. Kwa hiyo huyu rais wa Marekani sasa anapoapishwa, na waambieni ukweli, ni wakati wa kuamka kila mmoja. Kwa nini? Ni wakati ambapo muda wowote chote kilichotabiriwa, ibada ya Jumapili kisheria inaweza kupitishwa.
Itakuwa ni close of probation kwa Waadventista wa Sabato, ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Oh, sijui nani ananielewa. Oh, sijui nani anasikia. Oh, achaneni na wachungaji watawapoteza. Angalieni neno la Mungu, ni Biblia na roho ya unabii. Achaneni na malesoni. Tafadhali na wasii, tafadhali na wasii, kuanzia mchungaji mpaka muumini wa chini SDA, na waomba mnisikilize. Achaneni na wachungaji, jitengeni mbali kusikiliza maneno ambayo hayana ushahidi kwenye Biblia. Wacheni hiyo, ishini kulingana na neno la Mungu. Nashukuru kwa sababu nimezungumza hili na naamini umenielewa, mtu wa Mungu. Na somo hili nakusii wasambazie na wengine, ili wale wanaojiunga na kanisa wajue kabisa kuna haja ya kujiunga na mbingu, sio kujiunga na kanisa. FLB, The Faith I Live By. The Faith I Live By, ukurasa wa 92 paragrafu ya pili. FLB anasema wale wajiungao na kanisa wala si kujiunga na Bwana, hivi karibuni watadhihirisha matunda yao, watadhihirisha tabia yao. Kwa hiyo wale wote wanaojiunga na makanisa lazima wajue kabisa kwamba kuna hatari ya kujikuta unafanya kazi ya kanisa ila hufanyi kazi ya Mungu. Sasa wanatakikana wajiunge na mbingu. Wito katika Marko 1:15 anasema tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kila mmoja wapendwa, amuombe Mungu katika wakati huu, ajifunze neno la Mungu katika wakati huu, aishi kulingana na mapenzi yake, tabia yake ipatane na tabia ya mbingu. Moto uwake ndani ya mioyo yetu ili tuweze kupeleka neno la Mungu. Kwanza ule moto ututakase sisi, halafu tupeleke kwa wengine. Na Bwana akubariki. Tuombe tunapohitimisha. Asante kwa kuwa nasi e Baba yetu wa mbinguni. Tangu tulipoanza wewe umekuwa mwema kwa kutuongoza na kutulinda, na sasa tumehitimisha somo hili. Ninakusihi Baba yetu umjalie kila mmoja wetu kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako, kuweza kujifunza neno lako. Naam, kwa Roho wako tutakase kwa ile kweli. Asante kwa kuwa tunasadiki ya kuwa utafanya hivyo. Asante kwa upendo wako juu yetu. Asante kwa ajili ya msikilizaji pia. Tuongoze sote katika kila hatua za maisha yetu ya hapa duniani na utuandae kwa ajili ya ujio wa Yesu Bwana wetu mara ya pili. Asante kwa sababu utatenda hivyo na tunashukuru na kuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Amina.